Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana ni kualike mtazamaji wa Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 29 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo, huku taratibu na maandalizi ya klabu ya Simba kwenda kuutazama uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, na maombi yao yalikuwa ni kama yafuatavyo. Uongozi wa klabu ya Simba waliweza kutuma barua kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Lengo ni kuhitaji kutumia uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar kwa lengo la kutumia uwanja huo kwa ajili ya mechi za ligi kuu pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Uongozi wa Simba ulifikia tamati na kukubaliana na uongozi wa bodi ya ligi pamoja na uongozi wa ZFF kutoka kule visiwani Zanzibar. Lengo ni kutumia uwanja wa Amaan Complex kwa sababu ya kutokuwa na uwanja wa kutumia siku za hivi karibuni. Hapo awali Simba waliotumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani, na baada ya hapo uwanja huo wa Benjamin William Mkapa kuingia katika matengenezo na kufanyiwa ukarabati, Simba wakaenda kuutumia uwanja wa Uhuru pembezoni kidogo mwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uwanja wa Uhuru nao upo katika matengenezo na kufanyiwa ukarabati wa 100%. Simba mpaka hivi sasa hawana uwanja wa kwenda kutumia kwa ajili ya mechi zao za nyumbani. Tamati ya maamuzi ya uongozi wa Simba wakachukua hivyo na kuanza kuandika barua katika bodi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na shirikisho la mpira TFF pamoja na ZFF kule visiwani Zanzibar. Mpaka hivi sasa uongozi wa Simba wanasubiri majibu kutoka bodi ya ligi pamoja na ZFF kwa ajili ya ombi lao kutumia uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, baadhi ya mashabiki ni kama vile hawatoweza kuridhishwa na hiki ambacho uongozi wa Simba walipokuwa wamechukua maamuzi hayo kwenda kutumia uwanja huo wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Hizi ni taratibu ambazo wengi huwa wanazitumia pale ambapo utakapokuwa umekosa uwanja wa kuutumia kama uwanja wako wa nyumbani. Kule visiwani Zanzibar napo kuna mashabiki wa Simba. Hii itakuwa ni advantage kwa mashabiki ambao wanaoishi kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuitazama timu yao na kwenda kuiangalia timu yao. Mara zote timu za bara huwa zinacheza katika viwanja vya bara. Sasa hii inaenda kuwa tofauti. Timu za bara nazo sasa zinaenda kupeleka burudani kule visiwani Zanzibar. Baadhi ya mashabiki wa bara hawatoweza kuridhishwa na hiki ambacho Simba walichoweza kukiamua, lakini baadhi ya mashabiki kule visiwani Zanzibar ni kama vile wanalishangilia jambo hili na kulihitaji lifanikiwe kwa haraka zaidi. Uongozi wa Simba ulifikia maamuzi hayo baada ya kuweza kukosa uwanja wa kutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Wengi walikuwa na taratibu ama mawazo, walikuwa wanasema kwamba tutumie uwanja wa CCM. Walitamani kutumia uwanja wa CCM Kirumba kule mkoani Mwanza, lakini baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba ni kama vile walikuwa wanasema kwamba CCM Kirumba ni uwanja mrefu, ni uwanja mbali, kwani mashabiki wao watapata shida sana. Ukitazama umbali wa CCM Kirumba kule mkoani Mwanza na kule visiwani Zanzibar ni kama vile ni sehemu zinazofanana. Kwa nini uongozi wa Simba wakafikia maamuzi ya kuhitaji kutumia uwanja wa Amaan Complex? Kwani umesema kwamba kule visiwani Zanzibar wapo mashabiki wa Simba ambao wanatamani kuitazama klabu yao ya Simba.
Kwani michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyoweza kutamatika siku za hivi karibuni. Walifurahishwa baada ya klabu ya Simba kwenda kushiriki michuano hiyo ya Mapinduzi, lakini hawakufurahishwa sana. Uongozi wa Simba wakasema kwamba inafika kipindi sasa tuipeleke timu yetu kule na kwenda kuutumia uwanja huo wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. ZFF baada ya kuipata taarifa hiyo, klabu ya Simba kuomba uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, ZFF mpaka hivi sasa wao hawana pingamizi, na mpaka hivi sasa wao wamekubaliana na maamuzi waliofanya uongozi wa Simba kwenda kuiandikia barua klabu hiyo ya Simba na kwenda kuhitaji maombi ya kwenda kuutumia uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. ZFF mpaka hivi sasa wamekubali ombi la klabu ya Simba, wamesema kwamba muda wowote, saa yoyote, siku yoyote mnakaribishwa visiwani Zanzibar na kwenda kuutumia uwanja huo wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Hii kwao ni kama fursa ya kwenda kuwatazama mashabiki wa Simba na kuongeza kipato katika kisiwa hiko cha Zanzibar. ZFF wameshukuru sana kwa uongozi wa klabu ya Simba kufikia maamuzi ya kwenda kuiandikia barua huku kwenda kuhitaji kuutumia uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Kinachosubiriwa kwa hapa ni Shirikisho la Mpira Tanzania TFF pamoja na TPLB ama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inayoongozwa na mtendaji mkuu Almas Kasongo. Wao ndio wakuja kulipitisha hili na kukubaliana na maamuzi ya klabu ya Simba kwenda kuomba ama kuhitaji uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Ni kama kuutumia uwanja wao ni kama wa nyumbani. Bodi ya ligi mpaka hivi sasa bado hawajatoa jibu lolote, na hili wameshaweza kufikishiwa katika meza yao na kuhitaji klabu ya Simba kwenda kuutumia uwanja wa Amaan Complex visiwani Zanzibar. Almas Kasongo kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara mpaka hivi sasa bado hawajatoa jibu lolote, huku shirikisho la mpira Tanzania TFF ikisimamiwa na Wallace Karia kama rais wa shirikisho hilo. Wao ni kama vile wanasubiri maamuzi ya TPLB kama wamefurahishwa ama wamekubali maombi ya klabu ya Simba kwenda kutumia uwanja wa Amaan Complex visiwani Zanzibar. Hizi ni taratibu. Siku zote unaweza ukaomba uwanja kama kuutumia uwanja wako wa nyumbani, kama kuutumia uwanja wako wa kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukitazama visiwani na huku ukitazama bara, hili ni jambo moja, ni swala la muda, tusubiri. Bodi ya ligi hii leo wataenda kutoa majibu na kuhusiana maombi ya klabu ya Simba, kile ambacho walifukua wameenda kuandikiwa na klabu ya Simba ama kuyatimiza maombi ya klabu ya Simba ni kama ni swala la muda. Tusubiri bodi ya ligi watakuja kutoa majibu gani katika hili, watakubali ombi la Simba kutumia uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar ama wao watakataa.